Mambo vipi mwana BIN K TV Online, natumaini wewe ni mzima wa afya kabisa. Langu jina naitwa Bin Saidi Mwanza. Nikushukuru wewe ambaye tayari umesubscribe kwenye channel yetu, na wewe bado hujasubscribe ni kuombe tu subscribe ili ukuwe rafiki wetu wa karibu kabisa. Mambo ambayo tunataka tudiscuss pamoja na ndugu zangu nyinyi mashabiki zetu wa BIN K TV Online na Wakongomani kwa ujumla na baadhi ya nchi, labda mnaweza kutusaidia. Kitu ambacho tunataka kuzungumzia ni kuhusiana na changamoto ya community zetu za Kikongomani. Community zetu za Kikongomani hapa Marekani. Na nina baadhi ya maswali kama manne hivi ambayo tutaweza kujadiliana, na ni kuombe tu uweze kutoa comment yako kuhusiana na hichi. Kitu cha kwanza ni kuhusiana na kwa nini vijana hawataki kwenda shule. Hivi ninaposema kwa nini vijana hawataki kwenda shule, ina maana kuna vitu ambavyo unaanza kufikiria kwamba kwa nini vijana hawataki kwenda shule. Kwa nini vijana hawataki kwenda shule? Wanaweza ni kwamba hawataki kwenda shule kwa sababu ya hela. Inawezekana ndiyo, kwa sababu watafanya kazi na wataanza kupata hela. Ama inakuja pale kudumazwa kwamba Marekani usipokwenda shule utakuwa tuna kazi, wala unaweza kuwashinda wale ambao wameenda kazini. Inaweza ikawa ni ndio ama hapana. Lakini kwa upande wangu mimi, my own opinion, ni kwamba vijana wengi hawataki kwenda shule kwa sababu wengi wao wamekuja Afrika wameshakuwa wakubwa na wakupata hiyo fursa ya kwenda shuleni. Hiyo inaweza kuwa ni kitu cha kwanza kusababisha vijana wasiende shule. Unajikuta kwamba high school hapa unatakiwa huwe chini ya miaka 18 ili wewe kwenda high school. Pia kuna fursa, watu wanaweza kusema mbona kuna fursa ya kwenda Job Corps. Kweli kuna fursa ya kwenda Job Corps. Ni kwanza, Job Corps ni shule ambazo labda ukaenda kuishi huko, na pia kuna watu tofauti tofauti ambao unaweza kwenda kukutana nao kule. Ni wewe tu kuwa na ile nafasi ya kusema kwamba unaweza ukasoma, yani kuwa na ile hamu ya kwenda shule. Kwa hiyo unaweza kuweza changamoto za Job Corps. Hiyo ni kwa sababu ya wale ambao wanasema kwamba nimeshapitisha miaka 18. Ukishapitisha miaka 18 unaweza pia ukaenda kusoma huko ukapata high school diploma na ukafanya fani yako ambayo labda inaweza kuja kusaidia kwenye maisha yako. Na kitu kingine ni kwamba watoto labda wakamaliza high school na wasipende kwenda college wala university. Ni kwa sababu kwa my own opinion, na wewe pia unaweza kutoa comment yako kuhusiana na own opinion yako. Wanaweza akakataa kwenda shule kwa sababu swali la kwanza litakuja kwa mzazi wake anapomwambia mbona wewe hutaki kwenda shule, umeshamaliza high school unatakiwa kwenda college. Labda swali likaje kwamba mzazi umemwekea shilingi ngapi ya kwenda nayo college. Itakuja labda au kumwekea chochote. Mzazi utamwambia ati kwa nini huja apply financial aid? Financial aid yawezekana ukapata na yawezekana ukakosa. Kwa hiyo tuweke alama ya kuuliza pale ama mshangao labda. Kwa hiyo tusitegemee sana financial aid wazazi wetu kwa sababu ya kusema kwamba watoto wanaweza kwenda kusoma. Pia mikopo. Wazazi wengi wanakuwa kwamba Siuende kopa mkopo wa serikali, siuende kopa mkopo wa serikali. Yaani mzazi anamtuma mtoto kwenda kukopa mkopo wa serikali ama mzazi kwenda kukopa mkopo wa serikali. Ina maana mzazi huo ndo utarudisha, ama mtoto akishamaliza shule akipata kazi ndo aanze kurudisha. Hicho ni kingine ambacho kinasababisha watoto wetu wasiwezi kuendelea na shule. Kwa upande wangu, that's my own opinion. Pia na wewe unaweza kuleta reason zako za kusema kwamba hapana, wanakataa tu kwa sababu wanajiingiza kwenye mambo mengine ya kiulimwengu, ndo sababu za kufanya wao wasiweze kwenda shule. Pili, scholarship sio kwa watu wote. Scholarship ni kuangaliana na jinsi ulivyotumika shule ikakupa scholarship. Sio kwamba mwanafunzi wote anaweza kupata scholarship. Kwa jinsi mimi naelewa scholarship, ina maana ukifanya vizuri shule inaweza kukabidhi scholarship, na sio kwa wanafunzi wote. Wanafunzi wote ambao wanapewa na fursa ni ku apply financial aid, na financial aid pia inakuwa ni kupata na kukosa. Kitu ambacho kinawezekana ni kwenda kukopa mkopo wa serikali. Mkopo kwa serikali. Kwa hiyo ukikopa inatakiwa urudishe back. Kwa hiyo mzazi utarudisha back, ama mtoto akishamaliza ndo arudishe back. Na watoto wengi wanakimbia labda mikopo. Kwa hiyo hicho ni kingine ambacho kinaweza kusababisha watoto wasiende shule. Financial aid pia sio kila mwaka unaweza kupata. Kuna mwaka unaweza ukapata na kuna mwaka mwingine unaweza ukakosa. Kwa hiyo waende shule ili wasimame simame, ama waende shule ili waende moja kwa moja mpaka wamalize. Kwa hiyo wazazi mnatakiwa muweke fedha. Muweke fedha. Mna nafasi nyingi sasa kwa wale ambao wamezaa watoto hapa. Hii ni kwenu. Mnatakiwa zile pesa za tax muwe na akiba ya watoto. Tax return, msifanye kwamba mnapata tax return pesa nyingi. Kuna percent nyingi sana za watoto kwenye tax return. Kwa hiyo mjue kwamba kuna percent kubwa ya watoto na mnatakiwa pia muwahifadhie, kwa sababu wakikua wakimaliza high school pia waweze pata kibali cha kwenda college. Hii ni kwa sababu ya wazazi. Mnapozaa watoto wahifadhie kwenye zile tax return, kama kwa sababu unajua ukiwa single huwezi ukapata zaidi ya 5,000, hauwezi ukapata 3,000, hauwezi ukapata 7,000, hauwezi ukapata 8,000 mpaka uwe na mtoto. Sasa unajua kwamba mtoto ana percent kubwa sana kwenye tax return yako. Kwa hiyo hii ni kwa sababu ya wazazi. Wazazi tuwawekee watoto wetu pesa ya tax return ili waweze kusoma wanapomaliza high school, kwa sababu high school ni bure. Kwa hiyo college sio bure, unatakiwa uweke pesa. Hizi ndo changamoto ambazo tunakutana nazo na ndo maswali mengi ya wazazi wetu, kwa nini watoto hawapendi kusoma. Hizi ni ndo sababu labda kwa upande wangu ambao nimekutana labda nikaangalia nikaweza kutafakari kwamba labda hizi ndo zinaweza zikawa sababu za watoto wetu kushindwa kwenda shule. Wazazi tuwawekee watoto pesa ya kwenda nayo college, kwa sababu college sio bure. You have to pay, you have to pay for, so you have to make money in order your kids or your children to go in college. Swali la pili, kwa nini watu hawataki kufanya vitu Kongo ama maeneo ambao labda wazazi wao walitokea ama wazazi walitokea huko na wakashindwa kufanya vitu? Kwanza, kitu cha kwanza, wazazi tumewapotosha watoto wetu vichwa kwamba kuna uchawi huko, ukienda kufanya kitu utauawa. Hicho ndio kitu ambacho kinasababisha watoto waende kujenga kwenye nchi zingine, kwa sababu wameshapambwa kichwa ama wamejazwa kichwa kwamba Ukienda kufanya kitu huko utauawa, maana kuna uchawi. Ndio kwa sababu maeneo ambapo tumetoka bado kunaonekana ni maeneo maskini sana. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa ya kuondosha hivi kuna uchawi kuna vichwa vya watoto wetu, ama kutokusema kabisa karibu na watoto kwamba kuna uchawi mahali ambapo mimi nimezaliwa, ama kuna uchawi mahali ambapo umetokea, ili tusaidie hivi vizazi vipya hivi waweze kuwa na nafasi ya kwenda kufanya vitu nyumbani kwao, namaanisha Kongo. That's my own opinion. Tumewaaminisha watoto kwao ambapo wametokea kuna uchawi, kuna uchawi, kuna uchawi. Uchawi upo sehemu zote. Utaenda Tanzania utakuta kuna uchawi. Utaenda wapi utakuta kuna uchawi. Utaenda Burundi utakuta kuna uchawi. Utaenda Rwanda, Uganda utakuta kuna uchawi. Kwa hiyo uchawi usiwe ni sababu ya kustopisha ndoto za mtoto wako kwenye nchi ambayo umetokea. Na sasa wazazi, hii ni kwa wazazi ambao wametokea huko na wanapenda sana mambo ya kusikia kwamba Kongo kuna uchawi, ukifanya kitu chako utauawa. Ndo kinasababisha watu wasiende kununua masehemu, waanze kujenga ama watie miradi yao kwa sababu ya kusaidia watu wa kule nyumbani kwetu. Na pili, unapoenda kule sio kwamba utakuwa ni mtu wa watu wote. Kuna watu labda hukuweza kuwasaidia huko huku. Sasa unataka kwenda kuweka urafiki nao ukiwa umeshafika kule. Ina maana kwamba unaweza ukapata chochote kile kwa sababu labda alikuwa na wivu na wewe, kwa sababu haukuweza kumsaidia kipindi bado huko huko. Lakini ukienda kutembea, kuwa makini tu ili usiweze kupata changamoto yoyote na uweze kurudi huku ukiwa salama na kuendelea na shughuli zako zingine. Labda hizi ndo zinasababisha vijana wakashindwa ama watu wakashindwa kufanya vitu nyumbani kwao Kongo. Swali la tatu, nini maana ya chama cha Wabondo hapa Marekani? Nini maana ya chama cha Wabondo hapa Marekani? Labda mtu akasema kwa nini unasema nini maana ya chama cha Wabondo Marekani? Hizi ni swali ambazo tunakutana nazo na sisi kama Media Online ni lazima tuzitoe na watu wakaweza wakadili nazo ili kupata manufaa makubwa kwenye community zetu. Chama cha Wabondo ni definition yao yawezekana huko nayo na agenda zao yawezekana huko nazo, lakini bado watu hawajaridhika na hizo agenda yawezekana. Na ndo kwa maana rais anapoingia ni lazima habadilishe vitu kadhaa wa kadha kulingana na mwenendo ambao wake ataweza kuendesha wakati wa muhula wake. Watu wengi wanalalamika kwenye ma street huko Wabondo tu inakuwa ni kwamba ukipatikana msiba lazima washughulike sana kwenye mambo ya misiba. Kukiwa sherehe lazima washughulike kwenye mambo ya sherehe na sio kufanya vitu vya muhimu kwa sababu ya kwenda kuendeleza Kongo ama ya kuendeleza watoto wao hapa Marekani. Nikiwa na maana kwamba chama cha Wabondo ina maana kama wangeweza kusaidia watoto labda ambao mnaona kabisa hawa tukiwasomesha wataweza kuja kutusaidia baadaye kama sisi community ya Wabondo. Lakini nahisi mwaka huo unafika ama unapita, hakuna mtoto yeyote ambao mnamuona huyu ana sababu za kwenda shule na anaweza akaja kusaidia kulingana na zile question ambazo labda mnaweza mkamuuliza. Ama kama atawasaidia hapa aende kusaidia nchi yao Kongo kule Mafizi kule, unaona. Hizo ni swali ambazo tunakutana nazo. Nini maana ya chama cha Wabondo hapa Marekani? Swali la nne ni kwani plani B wanafikiria pia? Kwani plani B wanafikiria pia? Plani A ni shule. Plani B, yawezekana watoto wetu wana vipaji lakini hautaki kufocus kwenye vipaji vya watoto wetu. Hii ndo plani B sasa naongelea. Plani B ni vipaji ama chochote kile ambacho mtu anaweza akakifanya ili kuachieve kwenye maisha yake. Hiyo ni plani B. Maana plani A labda mtu akashindwa kusoma. Sasa plani B nayo unafikiria nini? Plani B, that's natural thing. Plani B hiyo inakuwaga ni kitu ambacho wewe unakiweza kukifanya. Na hasa hasa wazazi tunaua vipaji vya watoto wetu. Mtoto anaweza akawa anafanya kitu fulani, lakini mzazi hutaki kabisa mtoto afanye kitu hicho. Yaani wewe unakazana tuna shule na shule na shule. Tutawapa mifano ya watu ambao walifanikiwa kwa sababu ya vipaji vyao tu. Lakini yawezekana labda alienda shule lakini alimaliza shule yake na akakataa kufanya kazi ya kile ambacho alikisomea. Ina maana ni plani B ambayo alienda kuifanyia sasa kazi. Maana alienda kazi shuleni labda kwa kuweza tu asiwe mbumbumbu, labda kwa kuongea, kwa kuapply kazi, lakini akashindwa kufanya kile ambacho alikisomea. Ina maana plani B alifocus na kipaji chake. Kuna wa James LeBron ni mchezaji mkubwa wa michezo, I mean, wa kikapo, yani basketball. Kwa ni mchezaji mkubwa na ni tajiri kupitia tu kipaji chake tu na skills ambazo aliweza kuzipata kipindi amezamiria kufanya kile ambacho anahisi anaweza akatoboa kuhusiana na kipaji chake. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba wazazi tufikirie pia plani B. Plani B inatakiwa iwepo kwenye maisha yetu, sababu sisi tu tuna plani A, shule shule shule. Plani B pia iko wapi? Kama mtu anaweza akafeli kwenye plani A, basi tumsaidie kwenye plani B. Plani B anaweza akafanya pia zile information zile. Mtu anaenda kusomea fani. Unaona, mtu anaenda kusomea fani, anamaliza fani yake, anaenda kupata kazi ama anajiajiri binafsi. Hiyo ni plani B, maana amefeli shule, ameenda kufuatia plani B yake. Kwa ni vizuri sana tukadili kwenye plani A na plani B. Ama mtu akidili na plani, yani mtu anafeli kwenye plani A, dili na plani B. Na nahisi ukizingatia plani B yako hauwezi ukafeli kwenye maisha. Kwa hiyo hayo ndo maswali, na pia ninaweza nikatamani sana comment ziwe nyingi na tujue kile ambacho wewe unakitamani kufikisha. Tutaweza kusoma comment zako, kudeliver kwa wazazi, to deliver kwa community yako, kudeliver kwa Waafrika wenzako. Hili itusaidie pia na iwasaidie wazazi kwamba wanaweza wakafanya hivi kwa kusimama kwenye labda ile plani A ama kusimama kwenye plani B? Comment yako ni ya muhimu sana. Naitwa Bin Saidi Mwanza na karibu tena kwenye BIN K TV Online. Tukutane.